Katika kila nchi huwa kuna utaratibu wa kuchukua sensa ya watu ili kujua idadi yao kwa nchi husika. Hii husaidia katika kuleta maendeleo ya watu katika nchi husika na mambo mengineyo. Ukiacha tu suala la sensa, lakini kinachonifanya nianze na haya ni kuangalia tu uwiano wa wanawake na wanaume kwa baadhi ya nchi, na ndipo nilipokutana na makala hii ya nchi zenye upungufu wa wanaume ulimwenguni. Ndiyo, nchi zenye upungufu wa wanaume, na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa thehamernation.com kwa mwaka 2018. Armenia inatajwa kama nchi nambari 5 yenye upungufu wa wanaume. Nchi hii iliyoko katikati ya Ulaya na Asia, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2014, ilikuwa na idadi ya watu milioni 2.9 na upungufu wa wanaume wa nchi hiyo inatajwa kuwa asilimia 0.89 kulinganisha na idadi ya wanawake. Lithuania inatajwa kama nambari 4 kwa upungufu wa wanaume duniani. Nchi hii inayotajwa kuwa na idadi ya watu milioni 3 na kidogo inatajwa kuwa na upungufu wa wanaume kwa asilimia 0.89 kulinganisha na idadi ya wanawake. Wanawake wanatajwa kufika asilimia 54 kwa kila wanaume 1000 na wanawake walioolewa wanatajwa kuwa asilimia 46 pekee, huku wanaume waliooa wakiwa asilimia 53. Hii ina maana licha ya wanaume kuwa wachache, lakini wengi wameshaoa, huku wanawake wakiwa wengi kwa namba na wengi hawajaolewa. Visiwa vya Antigua na Barbuda vinatajwa kuwa vya tatu kwa upungufu wa wanaume ulimwenguni. Visiwa hivyo vilivyopo mashariki mwa bahari ya Caribbean, kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2014, zilionyesha kuwa na idadi ya watu milioni 90.2, huku upungufu wa wanaume ukiwa ni asilimia 0.7 ya idadi ya wanawake. Azerbaijan ni nchi nambari 2 kwa upungufu wa wanaume ulimwenguni. Nchi hii ipo katika eneo la Ulaya Mashariki na Asia Magharibi. Mwaka 2014 nchi hii ilikuwa na idadi ya watu takribani milioni 9.5 na upungufu wa wanaume ni asilimia 0.97 ya idadi ya wanawake wote nchini humo. Na nchi nambari 1 kwa upungufu wa wanaume duniani ni Hungaria. Hii ni nchi iliyopo katikati mwa ardhi ya Ulaya. Nchi hii imepakana na Austria upande wa magharibi, Slovakia kwa upande wa kaskazini, Ukraine upande wa mashariki, Romania upande wa kusini mashariki na Croatia kwa upande wa kusini. Nchi hii inatambulika sana kwa mto wa maji ya moto maarufu duniani. Idadi ya watu wake wanatajwa kuwa milioni 9.8 na upungufu wa wanaume ni asilimia 9.8 ya wanawake wote wa nchi hiyo. Kwa mujibu wa baadhi ya vyanzo vinaonyesha kuwa wanaume wa Hungaria wanatajwa kuwa na maringo kwa wanawake wao, na huwa wanapenda kuongea wenyewe kwa wenyewe kuliko kuongea na wanawake. Huwa pia wanapenda kutongozwa na wanawake kuliko wao kutongoza.